Ndugu waandishi wa habari, habari za asubuhi. Kuna tukio moja ambalo lilitokea linahusu kujeruhi watoto wawili ambao walijeruhiwa na baba yao katika kitongoji cha Mlamani, kijiji cha Mwangizi, kata ya Kagu, tarafa ya Bugando, wilaya na mkoa wa Geita. Mtu mmoja anaitwa Jackson Bahati, yeye ana umri wa miaka 27, kabila ni Mzinza, mkulima na ni mkazi wa Buhangizi. Mtu huyo aliwajeruhi watoto wake wawili kwa kuwachoma na kisu maeneo ya tumboni. Baada ya kutenda kitendo hicho, mtuhumiwa naye alijichoma kisu mara 4 kwenye tumbo lake na kisha alikunywa sumu ya panya. Watoto waliojeruhiwa ni wafuatao. Wa kwanza ni Lea Jackson, yeye ana umri wa miaka 4 ambaye alichomwa kisu eneo la tumboni. Wa pili ni Bahati Jackson, miaka 3, ambaye naye alichomwa eneo la tumboni. Majeruhi hao ambao ni watoto wadogo walifikishwa katika hospitali ya Nzera na walipata matibabu na hali zao ziliendelea vizuri na wameshatoka hospitali, wako kwa mama yao anaendelea na kuwasimamia katika kuhakikisha kwamba wanapona. Katika tukio hilo mtuhumiwa alikamatwa na kwa vile alikuwa majeruhiwa ameumia sana, alipelekwa hospitali ya Nzera kwa ajili ya kupata matibabu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado yuko chini ya ulinzi hadi hapo atakapotoka hospitali ili taratibu zingine za kisheria ziweze kuendelea. Chanzo cha tukio hilo inasemekana ni mgogoro wa kifamili. Huyo mke wa mtuhumiwa inasemekana alitoroka nyumbani. Akawa ametoroka nyumbani, kwa mtuhumiwa amefanya juhudi za kumfuatilia aliko, na tarehe 27 hiyo alipata taarifa kwamba yuko katika kijiji cha Buriki. Kwa hiyo alikwenda kule, alifuatilia, akakuta kweli yuko kule anaishi na mwanaume mwingine. Baada ya kuwa amekuta hali kama hiyo, alirudi nyumbani, ndio majira ya usiku ndio akawa ametekeleza vitendo vya kikatili. Labda tu natoa rai, napenda kutoa rai, Jeshi la Polisi mkoa wa Geita tunatoa rai kwa jamii kuachana na vitendo vya unyanyasaji kwa watoto na kuwapa watoto malezi bora ili kutengeneza taifa la kesho lenye maadili mema.